Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, Jumapili njema ambayo Mungu amefanya. Ninatumai uko mzima wa afya na Mungu amekulinda mpaka siku hii ya leo ambayo tunakutana. Ninamshukuru Mungu sana, na leo hii tunaenda kumsikia Mungu akisema nasi kwa habari ya mifupa mikavu yaweza uishwa tena. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninashukuru Mungu mtakatifu kwa maana umetulinda na umetupa afya njema. Roho Mtakatifu, ninakusihi nisaidie na uniwezeshe kuihubiri neno lako kwa ufasaha na vile ambavyo wewe unataka watu wako wakapate kulisikia. Mungu, kaondoe mawazo yangu na ukaweke wazo lako. Ninakutegemea wewe Roho Mtakatifu, uwe msaada
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kile kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kuwatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifupa mikavu yaweza kuishi. Unajua neno la Mungu linaposema mifupa mikavu, hapa tunamwona huyu nabii kulikuwa na mifupa mikavu katika bonde, na hii mifupa inaelekana ilikuwa ni mingi sana, inamaanisha hawa watu walikuwa wamekufa kwa muda mrefu. Yaani sio kwamba ni watu ambao walikuwa wamekufa jana au juzi, yaani walikufa muda mrefu kiasi ambacho ngozi, nyama, vyote vilikuwa vimeshaharibika na walikuwa tayari wameshaharibika. Ina maana hata walikuwa kama ni udongo, sasa wamerudi kuwa mavumbi na imebaki mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoambiwa hivyo, tunaangalia pia na maisha yetu, ni mahali gani ambapo kuna mifupa mikavu katika maisha yako. Mifupa mikavu inaweza ikawa eneo la elimu, eneo la kazi, katika uchumi, yani katika maisha yako, ndoa yako, yani kuna mifupa mikavu. Yani ni kwamba kuna mauti ya 100%, kwamba kuna ni kitu ambacho huna tena, niseme nini, hakuna tena tumaini, kwa sababu ukiona ni mifupa inamaanisha haina tena tumaini. Angalau uone mtu kunasema kwamba hapa kuna tumaini. Wewe imagine, okay, umempokea Yesu, unaambiwa kwamba umepewa amri ya kufufua wafu. Aya, sasa tumekupa sasa hapo mifupa.
Mikavu, yaani umeona fuvu la mtu. Haya, sasa hilo fuvu la mtu hebu litabirie hapo, uanze kuhakikisha wanapata uhai. Yaani ni level ya imani kubwa sana. Na level hii ya imani inakuja kwa sababu unakuwa na ule ujasiri, kwa sababu aliyekuambia ufanye hivyo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapata ule ujasiri. Unajua neno likitoka katika kinywa cha Mungu, kwanza linakupa ujasiri, alafu linakupa namna ya wewe ile imani yako inakuwa inapanda katika viwango. Kwa hiyo ni muhimu sana kutamani katika vitu vyote, kutamani neno litokalo kwa Mungu. Kwa sababu unapokuwa na neno, unapotembea na neno, unapotembea na maelekezo, unapotembea na neno la Mungu ambalo limekuambia kwa habari kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, unakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na imani kwa sababu unakuwa unatembea na lile neno. Kumbuka neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu linaishi. Kwa hiyo neno la Mungu ni pumzi ya uhai. Kwa hiyo pale Mungu anapokuwa amelisema neno lake kwa habari ya jambo fulani, unakuwa na uhakika, unatembea nalo. Kwa hiyo tunatakiwa kutamani sana, tamani sana kusikia na kulijua neno la Mungu. Na sio kusikia na kulijua neno la Mungu, tamani sana kupata maelekezo ya Mungu, tamani sana kuisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba huwa tunasoma Biblia. Lakini ukiwa unasoma Biblia, neno la Mungu, Mungu anazungumza na wewe, ndio sawa. Lakini baadaye unakuwa unajiuliza, hivi nasoma mimi Mungu amesema na mimi, au kwa sababu nasoma tu hivi hivi, au kwa, lakini kuna namna fulani, kuna ile sauti ya Mungu ambayo Mungu akisema na wewe kwa ile sauti yake, kwa namna yoyote ile Mungu akazungumza na wewe kwa ile sauti yake, unakuwa na namna fulani ya uhakika kwamba hiki ambacho nimesikia ndicho ambacho Mungu anaenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapokuambia tabiri, kwa hiyo akishasema unafanya pasipokuwa na nini? Na mashaka wala wasiwasi, kwa sababu yeye ndio amesema niseme. Kama amesema nitoe unabii, niiambie mifupa hii mikavu upate uzima, inamaanisha hii mifupa itapata uzima. Kwa hiyo nina uhakika, yaani ni level kubwa sana ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni level kubwa sana ya imani ambayo inatakiwa hapa. Na pale anaambiwa hebu baada hapo akaambia hebu tabiri, utabirie upepo. Tabiria upepo uje ulete pumzi kwenye hii mifupa. Hebu imagine sasa ni wewe ndio uko kwenye hiyo situation. Umeona hapo bonde limejaa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona bonde hapo limejaa mifupa. Alafu unaanza kuiambia ile mifupa, unaambia uitabirie, na wewe unaenda sasa pale unaitabiria. Hopefully uko peke yako, kwa sababu sasa ukiwa na watu wengine pembeni yako na unaanza kufikiria sasa hapa what if kisipotokea, na hutaki kuwa na yayo mashaka kwa sababu Mungu ndio amekwambia ufanye hivyo. Kwa hiyo inatokea kitu kama hicho. Unaiambia Mungu anakuambia sasa hebu itabirie hiyo mifupa ipate kuishi. Baada hapo umeitabiria ile mifupa, unaanza kuona sasa ile mifupa inaanza kusogeleana. Mfupa mmoja unasogelea mfupa mwingine, unasogelea mfupa mwingine. Alafu unashangaa ile mifupa sasa inaanza kutoka nyama yani ya mtu. Alafu inaanza kuwa ngozi. Alafu unaanza kuona. Yani ni kitendo ambacho hata ukikiimagine na kukipiga picha, we mwenyewe tayari umeshatetemeka. We mwenyewe unatetemeka na we mwenyewe unashtuka. Unajua kuna mambo, kuna miujiza ambayo Mungu akiifanya, akiitenda, unashtuka ingawa unajikaza. Unashtuka kwamba Mungu na hili limefanyika. Kwa namna fulani unashtuka. Lakini sasa katika kule kushtuka, ingawa kinakuwa kitu kidogo, inakuwa sio jambo kubwa ambalo linaweza likakushtua sana.
Lakini hebu imagine sasa ili ambalo limeweza kutokea, mifupa mikavu. Unaambiwa hebu itabiri, na unaona jinsi ambavyo inaanza kukaribiana. Mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi. Hivi unaweza can you imagine? Can you imagine hiki ambacho imetokea na hii level ya imani, na hii level ya imani ambayo alikuwa nayo huyo mtu, na ndio level ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Tunatakiwa tutembee na imani kama hii. Sasa tunaambiwa imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho tunatakiwa kukitamani sana. Na hicho kitu tunachotakiwa kukitamani ni sauti. Kusikia sauti. Yaani kama ni katika maombi yako naomba Mungu, umetamani sana nguvu ya Mungu, umetamani huyo Mungu, lakini sasa unatakiwa kuisikia sauti. Kwa sababu hiyo ndo mambo yote. Ukiisikia sauti ni rahisi sana imani yako kujengeka. Ukiisikia sauti ambayo ina uhakika, yani una uhakika wa kwamba hii ninayoisikia sio sauti ya kawaida, sio mawazo yangu, sio nafsi yangu, bali ni Mungu. Ukisikia ile sauti, unakuwa na imani yako inajengeka kwamba hiki nilichokisikia ndicho kinaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ambacho nimesikia Mungu amesema na mimi ndicho ambacho anaenda kukifanya. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri wa kukifanya. Mfano Mungu labda amekwambia, umekaa kimya alafu ukasikia Mungu anakwambia nenda kachukue, unamuona huyu hapa, huyu kijana, weka mikono juu yake atapona. Umeisikia sauti, lazima imani yako ijengeke ndani, na ile imani ikishajengeka ndani ni rahisi sana kwa kila matokeo kutokea kuliko yule ambaye hajasikia, ambaye ana exercise imani pasipo kusikia. Lakini wewe ambaye una exercise imani kwa sababu umesikia, ni rahisi sana kuyaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa leo hii ninaweza nikasema hivi, tunatakiwa sana kutamani kusikia. Hata kama uko katika maombi yako, unatakiwa kuomba sana kusikia. Unatakiwa kuomba sana kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu hiyo ndio inakuwa kunakuwa na urahisi. Hata Mungu anapokuambia hebu toa unabii, hebu tabiri kwa ajili ya jambo hili, kunakuwa na urahisi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kuna sauti ya Mungu, lakini kuna nguvu ya Mungu. Ule ule mstari wa kwanza unasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Unaposikia mkono wa Bwana inamaanisha ni nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu ulikuwa juu yangu. Kwa hiyo Mungu alimchukua, anasema akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Kwa hiyo kwanza kulikuwa na nguvu na uweza, lakini ni kama alichukuliwa katika roho, ni kama tuseme alikuwa katika maono.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama alikuwa katika roho zaidi. Kwa kitu cha kwanza ni nguvu ya Mungu. Ili Mungu akuchukue katika roho, ili uone, ili Mungu aseme na wewe kwenye maono au kwenye ndoto katika roho, kinachotangulia ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako au ile ambayo iko juu yako unayoitamani, hiyo ndio ambayo itakusababisha wewe kuingia katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumjua Mungu, na unapotamani unasema natamani sana kumjua Mungu, ni kutamani nguvu na uweza wake, ni kutamani kutembea zaidi katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu nikuulize labda wewe unayenisikiliza, maana hapa anasema kwenye mstari ule wa 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Kuna situation ambayo inaweza ikawa ipo katika maisha yako ambayo ni sawasawa na mfupa mkavu. Yaani ni situation ambayo ni hopeless. Yaani ni situation ambayo hata ukikaa ukifikiria huoni kama kuna kutoboa, yaani umeshakata tamaa kabisa. Moja kwa moja umekata tamaa. Lakini Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye uweza, mimi ni Mungu mwenye nguvu, na mimi ni Mungu ambaye ninaweza kufanya yote, nikaamuru na hayo yakatokea. Yaani tunaona hapa jinsi ambavyo Mungu mwenyewe alifanya kwa uweza na kwa nguvu na yote yakatokea. Yeye akaweza kuifanya ile mifupa mikavu ikauishwa tena na kuwa na uhai ndani yake. Ikauishwa tena na kuwa na uhai ndani yake. Kwa hiyo kama mifupa mikavu iliweza kuuishwa na kuwa na uhai ndani yake, vivyo hivyo na hiyo situation yako, hiko ambacho unakipitia, ambacho unaona kwamba ni kigumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekaniki, hicho hicho ambacho unakiangalia, hilo hilo ambalo unaona kwamba sijui tena hapa, naona kama vile hapa nimefika mwisho, naona kama hapa tena sidhani kama itakufanikiwa, naona kama hapa haiwezekaniki tena. Mungu anasema inawezekanika kwa sababu yeye ndio aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ndio anayejua. Anasema kwa Kiingereza tunasema God is all knowing. All knowing inamaanisha anafahamu yote, anajua yote, yaliyojificha, yanayoonekana, yeye anafahamu yote, yeye anajua yote. Yeye ni Alfa, ni Omega, ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo anafahamu kila situation ilianzia wapi, hicho unachokipitia, kwa nini kinakwama, anajua ni wapi ambapo pamekwamishwa. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akaingilia kati kwenye situation, akaenda mpaka kwenye mzizi na chanzo cha hicho ambacho kimekwama, akajua ni wapi pamekwamishwa, ni kitu gani kifanyike, ni kitu gani wapi pamwagiliwe. Kama kuna ukame mahali, nasema kwamba kuna sehemu kuna ukame. Kwenye ukame hatuwezi tukapanda mimea kwa sababu kuna ukame. Lakini yanapokuja maji, udongo unakuwa tifutifu na unapopanda pale mimea inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa anajua ni wapi panaweza pakamwagiliwa na ule udongo sasa ukawa tifutifu, ukamea tena maua, ukamea tena mimea, ukawa na miti, ukawa na kivuli. Yaani napoongelea kivuli namaanisha ukakaa tena katika hali ya nzuri inayofanikiwa. Yawezekana unaona kabisa kwenye maisha yako pengine ni ugonjwa, pengine ni hali, ni ndoa yako, pengine ni katika hali ya fulani ya masomo. Unaona kabisa kwamba katika hili sioni kama kuna, yaani siuoni mwanga. Yaani unajua ni bora kipindi kile kama cha Elia, yule mwanamke mjane, baada hivi ni alikuwa na mwanamke mjane, yule mwanamke ambaye alikuwa ni mjane, alifiwa na mtoto wake. Elia alipanda mpaka kule akamfufua yule mtoto akiwa amekufa kwa muda mchache.
Sasa hapa tunaiona mifupa. Kwa hiyo hata situation yako inawezekana ni situation ambayo imekaa kama mfupa, yaani haina tumaini kiasi ambacho you are no longer talking about it. Kwanza you have already forgot about it. Umekaa na ugonjwa mmoja kwa miaka 50, miaka 20. Umeona huo wa kwako, yaani umeupa jina kabisa kwamba umeupa title kwamba ni huo ugonjwa ndio jina lako la mwisho. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anaweza yote na anaweza kuponya na anaweza kukuondoa katika huo ugonjwa ulionao. Mungu anaweza yote. Uko katika ndoa ambayo unasema yani mimi sasa, yani unaona kama vile sasa hivi upo tu, yani liwalo na liwe. Niko na huyu mtu nishaona kwamba hawezi kubadilika, yupo yupo, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ni kama mfupa mkavu kwako. Lakini Mungu anasema yeye ndio aliyeanzisha, alafu yeye ndio anajua wapi pana shida. Kwa hiyo yuko tayari kuingilia kati kwa habari ya hiyo situation na kuweza kutatua hilo tatizo. Yawezekana ni kwa habari ya kazi yako au kwenye elimu au kwenye chochote kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Mungu anajua kabisa kwamba nikienda kwenye hiki, nikifanya 1 2 3, ninaweza nikahakikisha ile jambo linafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ndio mifupa mikavu. Tumaini limepotea, tumaini halipo. Yaani pale pale unashangaa, pale pale ambapo ume give up. Yeye anasema, Mungu anasema kwamba mimi huanzia pale ambapo wewe umeishia. Kwamba okay, struggle, tumia akili yako, tumia akili yako sana, lakini mimi ninajua ni wapi pale utakapo ni acknowledge kwamba mimi ni Mungu, pale ambapo utaanza kuni acknowledge na kusema kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kunisaidia, anasema hapo ndipo na mimi ndio nitakapoingia kati. Lakini pale kule ambapo unaacha na kusema kwamba katika hili sioni kama hili ninaweza nikalipeleka kwa Mungu, hili nitalisolve mwenyewe, Mungu anakuacha kama hivyo ulivyo. Lakini pale unaposema kuanzia hapa ninajua, unamuinvolve sana sasa Mungu anasema sasa umesha acknowledge nguvu yangu kwamba mimi ndiye Mungu mweza, mimi ndio Alpha na Omega, mwanzo na mwisho, ambaye nimeumba. Kwa hiyo anajua na kusema kwa sababu umeni acknowledge kwamba mimi ni Mungu na umetambua ukuu na uwezo ulioko ndani yangu, basi mimi nitaingilia kati, mimi nitafanya. Yaani Mungu akishasema mimi nitafanya, yaani wewe tulia, kula kuku. Anasema mimi ndio nitafanya, basi tulia, kwa sababu yeye atafanya kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu ameshakwambia kwamba mimi ndio nitakayefanya. Sasa kama Mungu ameshakwambia hivyo, tulia. Tulia, yani haijalishi wewe unaona situation ikoje, tulia, kwa sababu muda wako wewe sio muda wa Mungu. Kuna vitu ambavyo vikifanyika sasa hivi vinaweza vikaleta damage, vikaleta mafarakano, vikaleta mambo ambayo, kwa hiyo kuna muda sahihi wa hicho kitu kufanyika. Kwa hiyo usubiri muda wa Bwana, hicho kitu ambacho amekwambia atafanya, atafanya. Weka imani kwamba hili aliloniambia Mungu anaenda kulifanya, kwa sababu anasema ni kwenye Yeremia, ninaliangalia neno langu nilitimize. Kwa Mungu anaangalia neno lile ambalo ameongea na wewe, amesema na wewe, analifuatilia ili likapate kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakuja na nguvu nyuma yake. Neno la Mungu linalotoka katika kinywa chake linakuja na nguvu, linakuja na mamlaka. Yaani kama vile alivyokuwa ameumba, akasema liwe jua, likawa jua, na wala hakuwepo shetani kulizuia hilo neno ili jua lisitokee. Ndivyo hivyo hivyo Mungu akisema jambo kwamba hiki ndio nitakachokifanya, ndicho hicho kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kimetoka katika kinywa chake, liwe jua, iwe mvua, iwe ziwe nyota, Tufanye mtu kwa mfano wetu, na hicho ndio kitu ambacho kilifanyika. Kwa hiyo hata sasa adui au shetani huwa anaweza akaingia kwenye situation pale ambapo kile ambacho Mungu amesema kimesha manifest. Sio kama unanielewa. Yaani kile ambacho Mungu amekwambia kutoka kwenye kinywa chake. Yaani wewe umekaa chini, umesikia sauti ya Mungu ikikwambia kwamba 1, 2, 3 mwakani itakuwa hivi na hivi, au mimi nitakuja kukufanyia 1, 2, 3. Kama hiyo sauti imetoka kwenye kinywa cha Mungu, umeisikia, maana kuna sauti ya manabii ya nini. Sasa kwenye sauti za unabii ni ngumu kujua huyu nabii anazungumza kwa sababu ni Mungu anazungumza, au huyu nabii anazungumza kwa sababu ni mawazo yake, au anazungumza kwa sababu ameona ni huruma, au anasema kwa imani. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo lile neno linalotabiriwa pale au linalonenwa pale kuja kutimia, linaweza lisitimie, na lisipotimia halikutoka kwa Mungu. Lakini kuna lile neno ambalo Mungu anakuwa anazungumza na wewe kabisa one on one. Lazima ujijue kwamba hilo analokuambia ndilo litakalotimia, na muda utakaotimia yeye ndio anajua muda sahihi. Na kwa hiyo hakuna kitakachozuia, hakuna shetani pepo atakayezuia kwa kile ambacho Mungu anasema kutoka kinywa chake kufanyika. Lakini kinapokuwa sasa kimefanyika, kimetimia, kwamba anakwambia nitakuponya, alafu sasa ukapona, maana tayari imemanifest, lile neno lake limeshatimia kwamba umepona. Hapo sasa kama vile ilivyokuwa kwenye bustani ya Eden, adui sasa alijaribu kuharibu sasa. Umenielewa? Kwamba limeshatimia, neno la Mungu limeshatimia, adui ndo anataka kujaribu kuharibu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akasema nawe kikatimia, lakini adui sasa ndo akaanza kujaribu kuharibu. Inawezekana ni kweli Mungu alizungumza na wewe akasema huyu ndio mume wako, huyu ndio mke wako, na likatimia na mkaoana. Lakini sasa kilipokuwa kimeshatimia sasa adui anataka kuvuruga. Kwa hiyo huwezi ukarudi kwa Mungu tena ukasema inawezekana kuwa Mungu. Kwa nini inawezekana kuwa Mungu na Mungu ndio aliyezungumza na wewe? Mungu ndio ambaye amesema na wewe. Ilikuwa ni Mungu moja kwa moja. Lakini nilipotimia, kama vile ilivyokuwa katika bustani ya Eden, alivyoona adui aliona wivu kwa habari ya kile ambacho kinaenda kutokea kati ya uhusiano wa huyu Mungu na huyu mtu. Kile ambacho kinaenda kutokea hapa lazima ni vurugu. Kwa hiyo ndio ambacho na yeye adui anaona kile ambacho kinaenda kutokea kati ya wewe na wewe katika huu muunganiko, litatokea jambo la kutisha kwenye kambi ya adui. Kwa hiyo tufanye nini? Tutafute namna ili tuharibu katika hapa nani, tuharibu haya mahusiano. Kwa hiyo ukichukua katika huo mtazamo, hautarudi kumdauti Mungu, badala yake utamkimbilia Mungu. Usifanye kama alivyokuwa amefanya Eva pale bustanini au alivyofanya Adam pale bustanini. Akasema, si huyu mwanamke ambaye umenipa? Na Eva naye akasema, mimi niliona ni nyoka alikuja akanipa, nikaona linafaa, ni tamu kwa kula, nikaona ni lile. Yaani unaanza sasa kufanya ule utetezi wa kosa ambalo sasa limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna situation mbili, inawezekana tayari kuna kosa limetokea, wewe unaanza kufanya utetezi badala ya kumtafuta Mungu na kumkimbilia Mungu. Au hakuna kosa limetokea, bali unaona kuna dalili Eva tayari ameshadanganywa. Nifanye nini? Je, nianze kusema ni huyu mwanamke au nishuke na kuanza kuingia katika toba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana uko katika hiyo situation ambayo unakupasa uingie kwanza katika toba na kuomba kumrudia huyu Mungu na kuhitaji msaada wake katika hicho ambacho unapitia. Waweza kuomba rehema kwa Mungu. Yaani haijalishi ni siku ngapi utakaa wewe uombe tu rehema. Haijalishi ni siku ngapi ukaomba tu Mungu rehema, akurehemu. Ukaomba tu rehema, ukaomba tu rehema mpaka situation yako ikabadilika. Hilo linawezekanika. Kwa hiyo usione kuna ugumu, Usione yani kama kimekuwa sasa ni mwiba, ukasema sidhani kama ni Mungu. Nilifanya hii huduma ndio Mungu akasema na mimi kabisa kwamba ninahitaji kufanya utumishi, kumtumikia yeye, nahitaji kufanya hii huduma, lakini what is happening now? Mbona sioni kitu kinafanyika? Mbona sioni tena? Mbona wamekimbia watu? Mbona sioni? Mbona yeye ni Mungu alisema na mimi alisema na Mungu, alafu likatimia. Lilivyotimia adui akaona wivu. Kwa hiyo yapasa kurudi tena kwa Mungu, kuingia magotini, kuomba hiyo rehema na huo urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii unatakiwa kuiambia hiyo mifupa mikavu na kuitabiria kwamba itakuwa hai tena. Hiyo ndoa ambayo unaona imekufa kabisa, kuitabiria kwamba itakuwa hai tena. Huduma ambayo unaona imekwisha kabisa, imekufa, utaitabiria itarudi tena. Sijui ni kitu gani, sijui ni situation gani katika maisha yako, kasema hii itarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Mungu amekubariki siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka kuongelea kwa habari ya ule mstari wa 13 ambao unasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu watu wangu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya. Kuna situation inaweza ikawa ni kama upo katika kaburi. Haleluya. Kuna situation ambayo unaweza ukaiona ni kama kaburi. Yaani hakuna kitu tena. Hakuna kinachoendelea. Unajua kikiwa kitu kimekufa hakuna kinachoendelea. Kwamba kulikuwa kuna jambo linaendelea, kulikuwa kuna biashara inaendelea, lakini hii biashara haipo tena. Yaani ni kama hakuna tena biashara. Ilikuwa imeshamiri sana, ulikuwa unajulikana sana, ulikuwa unauza sana, lakini sasa hivi inaonekana hakuna kitu chochote. Sio wakati wako wa kukata tamaa. Ni wakati wa kumrudia Mungu na kusema kwamba Mungu, mimi najua sina kitu kingine, sina msaada mwingine ila ni wewe tu. Nikikimbia kwako nitaenda wapi? Ukikimbia kwa Mungu unaenda wapi? Na msaada wewe uliokuwa unautegemea ni yeye peke yake. Yeye ndo alikuwa chanzo na yeye ndo alikuwa chanzo cha hayo mafanikio yako. Rudi tena kwa Mungu na kuambia Mungu, mimi najua utayafunua makaburi na biashara yangu itakuwa hai tena. Hii kazi ambayo imekufa, wamenipa barua, wamesema kwamba hii kazi tena haipo. Usikubali. Unless ni Mungu ameshasema na wewe, lakini usikubali. Sema kabisa kwamba hiki ambacho kinaonekana kimekufa kitafufuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini sana neno la leo limekutia nguvu na limekubariki. Na siku ya leo nakwambia usikate tamaa, usivunjike moyo, usione kwamba mambo yameharibika, usione kwamba hiki kitu hakitawezekanika tena. Yuko Mungu ambaye ana rehemu, yuko Mungu ambaye ni Mungu mwenye huruma. Yeye sio mwanadamu, yeye sio mtu, yeye ni Mungu. Yuko ambaye anasema mimi ni baba kwako na nitakuwa baba kwako. Kwa hiyo yeye ni Mungu ambaye anakujali kama mwana, anakujali kama mtoto wake. Na leo hii anakuita tena kwa sauti yake ya upole na kusema, mwanangu, njoo tena kwangu, njoo tena kwangu. Kama kuku ambavyo anakumbatia vifaranga vyake wakati wa shida, wakati wa mateso, ndivyo Mungu ambavyo yu tayari kukumbatia wewe, kukuweka chini ya mbawa zake. Ukapate kimbilio, ukapate tumaini, ukapate amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo ninakutia moyo kurudi tena kwa Mungu na kumtafuta yeye. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unasikia maombi haya, unasikia mahubiri haya, lakini hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni Yesu pekee ndo anaweza kukusaidia. Yeye ndo anaweza kukusaidia unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
Na ili uwe na uhusiano mzuri na Mungu ni kwa njia ya Yesu pekee ndio tunakuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Unaweza ukawa ndio ufanye dhambi zozote, lakini mahusiano na Mungu inaweza ikawa ufanye dhambi yoyote, wewe ni mtu ambaye unatembea katika mambo yako na matendo mema, lakini kuna kitu kinaitwa mahusiano ya wewe na Mungu ambayo ili uvuke katika hilo daraja kutoka hapo ulipokwenda mpaka kwa Mungu, kwa ajili daraja hilo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima umkiri yeye ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utubu na kutaka kuishi sawa sawa na maelekezo yake. Na maelekezo yake aliyoyatoa yako kwenye neno la Mungu ambayo ni Biblia. Kwa hiyo kama hujaokoka, leo ni wakati mzuri, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Leo hii ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe, ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaandike katika kile kitabu cha uzima. Leo hii ninakiri ya kwamba wewe Bwana, wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi, na ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu ili mimi nipate kuokolewa, na wewe u hai. Ninaomba unisaidie, nijaze Roho wako Mtakatifu. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Leo hii nimeokoka. Nisaidie niweze kuishinda dhambi. Amen. Mungu akubariki sana. Umeokoka na umepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nipe taarifa ya kwamba nimeokoka. Nitashukuru sana. Na kwa sababu ukiwa mchanga katika roho pia unahitaji mafundisho. Kwa hiyo unaweza ukanipa taarifa kwa kunitumia message. Sana sana unitumie message kwenye WhatsApp zaidi, usinipigie simu. Simu huwa tunapigiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ni vizuri ukanitumia message na ukaniambia nimeokoka na ninataka kufundishwa zaidi. Mungu akubariki sana, Mungu akushindie sana. Wewe ni mshindi, ukashinde na zaidi ya kushinda. Amen.